Tumekuruhusu kutia kikomo Boniface kutoka Isiolo. Baada ya kutengwa kimaendeleo kwa muda mrefu, wanavijiji wa Bonjoge, Koitabut na Kereri huko Aldai, kaunti ya Nandi walibuni mchakato wa kujiinua kimaisha. Wakazi hao walianzisha mpango wa kununua mifugo na kugawana ili kila mmoja wao aweze kuwa na mtaji wa kujichumia riziki, kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Wakazi wa eneo la Aldai kaunti ya Nandi wamekusanyika hapa katika shule ya msingi ya Kereri ili kushiriki hafla ya kupokezwa mifugo. Wakazi hao walikubaliana kuwa ni sharti kila mmoja wao kumiliki mifugo ili kupunguza maovu yanayoletwa na umaskini.
Kwa sababu uchumi yetu ya nchi iko juu, tumehakikisha kwamba si lazima watu walie kwa serikali wasaidie hawa, lakini bado tunaweza jisaidia wenyewe kwa kujisanya kwa pamoja. Nimekuwa na vikundi mingi ambazo niko na vikundi zaidi ya 40, ndiposa leo nimepeana ng'ombe zaidi ya 40 kwa wamiliki wapya wa ng'ombe.
Katika mpango unaojulikana kuwa Nunua Ng'ombe, Kondoo, Kuku na Imarisha Jikoni Initiative, wakazi wamejiweka kwenye makundi ambapo kila mwezi wanajinunulia mifugo wa aina mbalimbali.
Siku ya leo nimefurahi kwa kupewa kondoo. Najua hiyo kondoo itapata kuniimarisha ki economically.
Nitapewa leo kuku 10 ambayo itaendelesha biashara yangu, sababu nafuga kuku, ikifika miezi fulani mimi ninaziuza.
Ningeomba iwapo serikali wanaweza tusaidia ya kwamba tupate watu kama hisani, watu kama NGOs watusaidie, kama ni kuna cooperatives ambaye ama well wishers wenye wanaweza tufund kidogo so that we boost our products yenye tuko nazo na interest ambayo iko chini, sisi tutashukuru sana kama kikundi.
Mpango wa Nunua Vyombo Imarisha Jikoni imewapa kina mama nafasi kudumisha usafi wa vyakula na kupunguza magonjwa yanayoletwa na uchafu.
Tuliona kuwa kuna uhaba wa vyombo pale nyumbani, so tulijiunga na wenzangu na kwa kila mwezi tunatoa shilingi.
Nowadays hata usafi iko vizuri. Unajua jikoni ni ofisi ya mama ambapo inatakana kila wakati iko katika hali ya usafi.
Wakazi wanasema kuwa mpango huo pia umewasaidia kuimarisha lishe bora, kwani hapo awali walikuwa wametatizwa na utapiamlo.
Watu wapanda mboga ambayo ni aina moja. Mimi nitapanda mboga aina, tuseme mimi nitapanda sukuma, yule mwingine anaweza panda spinach, na wakati ambapo tutakutana tutabadilishana, atachuna spinach, mimi nitachuna ile sukuma yake, na hata tukiangalia upande wa nutrition sasa tutakuwa tumejisaidia.
Ni mradi ambao umeleta mafanikio kwa wakazi. Hata hivyo, wametoa wito kwa jamii zingine kuweza kuiga mfano huu. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Kereri, kaunti ya Nandi.